Tulitambua hilo na tuliweza kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuendelea katika mashindano haya, kwa sababu tungepoteza leo nafikiri kila mtu angekata tamaa. Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu tuko nyumbani ili tuweze kuendelea kupambana mpaka kufikia malengo.
Umekuwa katika misimu minne bora ndani ya Simba Sport Club, umefanya vizuri, umefanya makubwa sana Mohamed. Unaona nafasi ya Simba msimu huu kuingia katika robo finali, kufika katika target ya nusu finali ambayo mmekuwa ni target yenu kwa muda mrefu?
Nafikiri kama nilivyosema, kwanza tulitakuwa tuanze na mechi ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupata matokeo mazuri. Yaani mechi ya leo kwetu ilikuwa ni kama finali. Nafikiri kwenye press niliongea. Tulitakiwa tushinde mechi ya leo na ndio kitu ambacho tumeweza kukifanya. Kwa hiyo kama wachezaji tupo proud. Nafikiri hata mashabiki wetu wamefurahi, hata viongozi wetu pia wamefurahi sababu game ya leo ndio ilikuwa ni mechi ambayo inaamua hatima yetu katika mashindano haya.
Mchezaji gani ambaye amekukosha ukiachana na wewe binafsi, kwa sababu mimi nilivutiwa na kiwango chako cha Fabrice Luamba Ngoma, wewe mwenyewe binafsi?
Mimi naweza kusema timu nzima imepambana kuweza kufikia malengo. Hakuna mchezaji ambaye kacheza peke yake. Nafikiri maelekezo ya mwalimu ndio ambayo tumeyapata kama wachezaji na ndio ambayo tumeyatekeleza na ndio matokeo ya hiki ambacho tumekipata. Yeah.
Okay, mwisho kabisa unaweza kuambia mashabiki zako, mashabiki wa N15 lakini pia mashabiki wa Simba Sport.
Kikubwa waendelee kusupport timu yao. Bado nafikiri tupo katika mashindano kama nilivyosema awali kwamba mechi ya leo ndio ilikuwa inaamua hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa kama tumepata matokeo basi waendelee kusupport timu yao, sio katika mechi hii tu, hata mechi zijazo. Naamini mashabiki wa Simba ni moja ya mashabiki bora kabisa. Inapocheza timu yao wanakuwa ni watu wa kusupport. Kwa hiyo niseme tuendelee kusupport vijana wao, tuendelee kupambana kwa ajili ya timu yao.
Next ni Arsenal. Labda uambie chochote wana Simba kuelekea game hiyo.
Yeah, pia ni mechi ngumu kama ya leo. Niseme tu mechi hiyo pia ndio ambayo itaamua pia hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa tupo na mwalimu bora, mwalimu ambaye anafahamu tupo katika nyakati gani, na pia kama wachezaji tunafahamu. Kwa hiyo tutaendelea kusikiza mwalimu anataka nini kuelekea katika mechi hiyo na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri kabla ya kuja kumaliza katika game yetu ya nyumbani.
All the best kwenu.
Asante sana.
Asante.
Ya Duchu. Yaani pale ambapo tulifikia tulihitaji watu wenye nguvu, watu wenye kucheza, watu wenye kupambana. Tazame Duchu, tazame Mwenda, tazame Hamisi, kazi kwa kubwa na hatimaye mnyama anaondoka na alama tatu. Amedhihirisha kwamba yeye ni mwalimu bora wa vilabu barani Afrika na wachezaji na Benchikha alisema wazi kabisa kwamba yeye hataangalia jina la mtu, nani anajituma. Na tangu amekuja mwalimu, wachezaji wetu wanajituma kweli kweli uwanjani, mazoezini, na leo hii amewapa nafasi wale wote ambao wanajituma uwanjani. Hatimaye mnyama anamfanya vibaya Wydad Casablanca. Hii Wydad naozungumza nayo hapa ni timu ya pili kwa ubora barani Afrika, amechezea goli mbili kali mno. Lakini kama haitoshi, leo mmemwona Onana, mmemwona Onana?
Tumemuona kama Cristiano Ronaldo vile.
Onana wakati nasema ya kwamba tulipata tabu kumgombania Onana na wazungu, watu hawakunielewa.
Mambo ya Eto'o leo yamedhihirika.
Wakati nawaambia kwamba Eto'o ametushauri tuchukue Onana, watu hawakuniamini. Imewachukua Watanzania miezi mitano kutoka mwezi wa 7 mpaka leo wa 12 tena mwishoni ndo wanaamini kwamba Eto'o alitushauri kuhusu Onana. Ametia goli mbili safi kabisa, hawaamini macho yao Wydad. Lakini mtazame Ayubu Lakred, niliwaambia sisi Simba Sports Club. Jamani, msemaji mmoja tu nchi. Kwa mnyamazi.
Ni wewe peke yako.
Ni mimi peke yangu. Kwa hiyo Lakred Ayub leo mmeona masevu aliyofanya. Ameibeba Simba mgongoni mwake.
Ameandika Digia.
Digia eh?
Ile double save alifanya kipindi cha kwanza.
Ah, double ilipigwa.
Piga double save.
Wewe yule ana hatari Ayubu. Na Ayubu mimi niwaambia ni star mkubwa mno Morocco. Leo wa Morocco ameliangamiza taifa zima la Morocco. Ndugu zake hakuna ndugu kwenye maslahi. Amewafanya. Yaani wanajiuliza kwa nini hatukumchukuaga huyu Ayubu. Ayubu amebeba Simba mgongoni mwake, tumekwenda hatua ya robo finali.
Baada ya mwamba wa Lusaka
Unanikatisha. Mimi huwa sikatishwi nikiwa naongea mpaka nimalize pointi zangu.
Tu kwamba Simba hii ina mabadiliko makubwa sana baada ya kuja kwa mwalimu Benchika.
Jamani, waandishi wa habari mnamchosha.
Hapana, ndo shughuli zangu hizi.
Jamani.
Ndo shughuli zangu hapa. Ndio kazi yangu hapa. Wekeni tu, wacheni wakae wote. Kwa hiyo ndugu zanguni, Ayub, mwalimu Benchikha kwanza amebadilisha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Mtazame Shabalala Zimbwe Junior anavyofanya kazi yake hii leo. Anapanda, anashuka, anaachia mali. Mtazame Shomari Kapombe. Mtazame Shema Malone. Mtazame Muzamiru Yassin.
Sijamwambia.
Mtazame Ngoma. Tazama wachezaji wa Simba namna ambavyo viwango vimeongezeka. Jamani, hatukufanya makosa kumleta mwalimu Benchikha. Na hapa bado Benchikha ana kazi kubwa ya kutupeleka nchi ya ahadi Simba Sports Club.
Mohamed, mmempata Benchikha kwa wakati sahihi na mmempata akiwa katika kiwango sahihi.
Jamani.
Nani? Dada.
Wakupe hewa baba, wakupe hewa.
Msijali, hewa nayo.
Wakupe hewa baba.
Benchikha kwa wakati sahihi kwa unavyoona kwa alama hizi tatu mlizozipata leo.
Nasema?
Benchikha, Simba amepatikana kwa wakati sahihi, muda sahihi na amewaletea alama.
Ya, ilikuwa ni muda sahihi mno wa kuwa na Benchikha ndani ya Simba. Timu yetu haikuwa nzuri sana, lazima tuelezane ukweli. Ilikuwa haifurahishi hata kidogo. Na laiti kama tungekuwa tuna Benchikha miezi miwili tu nyuma, Simba tungecheza fainali za African Football League bila mashaka hata kidogo. Al Ahly tulishamkamata. Just imagine, Al Ahly ametangulia hapa, tumeshamfunga goli 2-1, lakini kwa sababu timu haikuwa strong enough wakachomoa. Tukaenda kwao tukawatangulia, timu haikuwa strong enough wakachomoa. Kama tungekuwa na Benchikha miezi miwili huko nyuma, na kuhakikishia Simba tungecheza na Mamelodi hatua ya fainali ya kombe la African Football League. Lakini hilo limepita. Amekuja wakati sahihi, na safari hii tunaitaka nusu fainali. Na kwa Benchikha mimi naiona nusu fainali, naiona kabisa nusu fainali, naiona nusu fainali kusema ukweli. Naiona nusu fainali chini ya Benchikha. Robo tayari tumeshaenda, sababu ukiangalia hivi sasa kundi lilivyokaa, tuna mechi moja dhidi ya ASEC nyumbani kwao. ASEC kwa namna ambavyo tumecheza naye hapa nyumbani kwao tunaweza kudensi naye vizuri tu, lakini acha na mbali na hiyo. Mechi yetu ya mwisho ya hapa nyumbani dhidi ya Jwaneng, sasa huyo ndio tunakwenda kumfanya vibaya mno, kama ambavyo tulimfanya Horoya msimu uliopita. Tutafanya mauaji ya Shalabela hapa, tutafanya mauaji ya halaiki. Unajua yale mauaji ambayo unachimba shimo.